Kuchukua muda mrefu.
Ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo. Yes, in Christ, in Christ, in Christ. Ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. So ona, tumefika part 10. So maanake kuna part 1, part 2, part 3 mpaka part 9. So leo ni 10. Haleluya. So tulisema kwamba Mungu anafunuliwa pekee. Mungu anafunuliwa pekee yake katika mtu, na mtu yupi? Tukaona kwamba ni ndani ya Kristo. Mungu anafunuliwa peke yake ndani ya mtu, na huyo mtu ni yupi? Ni ndani ya nani? Ya Kristo. Unataka kumjua Mungu, utamjua kupitia nani? Kristo. Haleluya. So Yesu ndiyo sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Yesu ndiye sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Is the image and the likeness of God. So Yesu Kristo katika mwili ni sura au ni chapa ya Mungu. Haleluya. Yesu wapi? Katika mwili ni sura au ni chapa ya Mungu. So taka tuende Genesis chapter 1 26. Manzi wamesha kusia kusia, nasema wow, imeshaumana tayari. Haleluya. Nafikiria hapo ndio tuliachia kwenye mkesha uliopita tukisema kwamba inahitaji uchambuzi mrefu, ndio sababu hatukuelezea. So taka tuangalie Genesis chapter 1 verse 26. Kitabu cha Mwanzo 1:26. Tunaweza tukasomewa.
Mwanzo 1:26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Now hiyo ni Genesis chapter 1. Ukienda Genesis chapter 2 utaona kuna mtu aliyetolewa kwenye mafumbi. Haleluya. So mtu huyu na mtu wa mafumbi ni watu wawili tofauti. Haleluya. Hao ni watu wawili tofauti. Maana wa Genesis chapter 1 ama wa Mwanzo chapter 1, lengo la Mungu ni kwamba huyo mtu afanane na yeye. Haleluya. Achukue chapa exactly, achukue identity, utambulisho kama wake Mungu. Haleluya.
Amen.
So mtu wa Genesis Mwanzo, mtu wa Mwanzo 2 ni tofauti kwa sababu yeye katoka kwenye mafumbi. Haleluya. Waibrania 1:1 mpaka 3. Kitabu cha Waibrania, Hebrews chapter 1 verse 1 up to 3. Nasemaje?
Waibrania 1:1. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana.
Yes, mwana ni nani? Ni Kristo. Haleluya. Ehe.
Aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Ehe.
Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ni kwa yeye aliufanya nini? Ulimwengu. Ehe.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu.
So Yesu Kristo ni mng'ao wa utukufu.
Utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
Na chapa. So Yesu Kristo ni chapa ya nafsi yake.
Akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
So vyote vilifanyika kwa yeye. Haleluya. Vyote vilifanyika kwa huyo ambaye anaitwa ni chapa ya Mungu. Vyote vilifanyika. Kuna ulimwengu ambao umeumbwa ndani ya huyu Kristo, ama kuna ulimwengu ndani ya Kristo, na kuna vitu ambavyo vimeumbwa ndani ya Kristo. Haleluya. So so sura manake anazungumzia Yesu ni sura au ni mfano wa Mungu. Haleluya. Au ni chapa ya Mungu. So Yesu ni sura na ama chapa ya Mungu. So ujumbe wa manabii ni kuhusu Yesu. Haleluya. Ujumbe wa manabii ni kuhusu Yesu. Ninapozungumzia manabii ni kutokea Musa mpaka Malaki. Hao walikuwa ni manabii ndani yao ambao wamezungumza kwa habari za nani? Za Kristo. So Ujumbe wa manabii. Ujumbe wa manabii ni kuhusu Yesu, God like man. Andika God like man. Sijasema man like God. God like man. Hallelujah. Ujumbe wa manabii ni kuhusu Yesu, God like man, not man like God. God like man. So watu wanapotafuta Mungu duniani wajue kwamba Mungu aliweka uungu wake ndani ya Kristo. Haleluya. Wakati watu wanamtafuta nani? Mungu. Watu wanapotafuta nani? Mungu duniani. Watu wanapotafuta Mungu duniani waelewe nini? Mungu aliweka uungu wake ndani ya Kristo. Haleluya. So huwezi ukamwabudu Mungu nje ya Kristo. Haleluya. Au huwezi ukamsifu Mungu nje ya Kristo. So Mungu alipoint ndani ya Kristo. Haleluya. Nataka ukumbuke wale mlikuweko tukichambua kitabu cha John chapter 1 verse 1. Haleluya. Wale mlikuweko, tuliona kwamba Mungu alikuwa na point. Haleluya. So Mungu alipoint ndani ya Kristo. So kumjua Mungu lazima uangalie mtu, uangalie mtu na ni Kristo. Haleluya. Kumjua Mungu lazima uangalie mtu na ni Kristo. So Mungu alipoint kwa Kristo. So ndio sababu ukisoma John chapter 1 verse 18 inazungumzia kwamba ni Kristo peke yake aliyemfunua Baba, aliyemfunua Mungu. Haleluya. So nje ya Kristo haumjui Mungu. Nje ya Kristo haumjui Mungu. Haleluya. So katika incarnation, maana yake katika Mungu kufanyika mwili au kufanyika mtu. Yohana 1:14. Kitabu cha John chapter 1 verse 14. Katika incarnation tusomee kwanza.
Yohana 1:14 inasema, naye neno alifanyika mwili,
Naye neno alikuja akafanyika mwili.
akakaa kwetu,
Na akakaa kwetu.
nasi tukauona utukufu wake.
Na unajua hakukaa kwetu sisi. Tuko pamoja? Alikaa hapa Kenya. Ha? Ha? So mwandishi anazungumza alikaa wapi? Kwao, si Kenya. Wakati unasoma Biblia pia unatofautisha. Ati akakaa Kenya, akakaa kwetu. So ni nani waliona utukufu wa Mungu? Wao. Hebu soma.
Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
Nao wakauona utukufu wake.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Yes. So Yesu kufanyika mwili, walimuona amejaa neema na kweli. So katika incarnation, uungu yani neno alifanyika mwili. Human being. Mungu alifanyika mwili. Kuna wakati miaka 2000 na zaidi iliyopita Mungu alifanyika mwili. Kuna wakati huwa nakaa chini naanza kuimagine. Ona, nakaa tu chini naanza kuimagine ati Yesu kasaliwa na mtu. Na sijui kama alikuwa size yetu, sijui kama alikuwa mrefu, sijui alikuwa kiponge, sijui alikuwa tu mkonde mkonde hivi. Ati jamaa alikuwa akitembea huku duniani ati yeye ni Mungu. Haleluya. Ati mtu anakuambia ujue huyu ndiye amehold hii dunia yote, iko mikononi mwake. Yaani hata ingia akilini. Si kama unanielewa. Unajua leo hii ukija unahubiri Injili, watu wanakutemea mate. Watu wanakuambia muone kijana mdogo atatuambia nini. So hivyo ndivyo ilivyomfanya Kristo. Walimuona Ni kijana mdogo. Haleluya. Huyo Yesu akizaliwa, akianza kuhubiri alikuwa almost na 30 years, ni kweli? Na kulikuwa na watu walikuwa na 40, 50 years, 60 years, 70, 80 years. Kulikuwa na wasomi, kulikuwa na watu wanaojiweza, lakini kijana mdogo akatokea, alafu anajisema yeye kwamba ametoka kwa Baba, ametoka kwa Mungu. Haleluya. So haikuingia akilini mwa watu
Anatokea anasamehe dhambi.
ati yeye ndiye anayesamehe dhambi. Ndio unaona Wafarisayo walikuwa wanauliza nani huyu ambaye anaweza kusamehe dhambi? Alafu wanakemea upepo. Wanauliza nani huyu?
Akaharibu sana akasema, kabla ya Abrahamu mimi niko.
Kabla ya Abrahamu mimi niko. Yaani ilikuweko kabla ya Abrahamu. So walikuwa wanamshangaa kijana mdogo, hata angalia miaka yako ni midogo sana, unatuambiaje wewe?
Zaidi sana nawaambia wakikula nyama yake.
Alafu akafika mahali akachemka, akasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu ya. Unajua kwa Waisraeli kula mwili ni uchawi mkubwa sana. Kula mwili wa mtu ni uchawi mkubwa. Sasa walishangaa mchawi katokea wapi kijana mdogo kama huyu? Sasa hiyo ndio iliwakoroka akili kabisa, mpaka baadhi ya wanafunzi wakamwambia, sasa kwenye umekusa, kama umeingia pande ya uchawi uko too much. Wakamwacha. Haleluya. Unajua neno la Mungu linafanya kazi kupitia meditating. Haleluya. Kulitafakari. Ukilitafakari linaanza kutengeneza picha ndani yako. Wakati linatengeneza picha, alafu utaisema hiyo picha kwa sababu unataka uione physically. Haleluya. Usinyamaze, tafakari neno la Bwana. Kaa wakati mmoja jiulize, ati Yesu akafa, ati akafufuka na hakuna mtu aliondoa jiwe, lakini kuna nguvu tu zikapingirisha jiwe kando, jamaa akatokea, na akatokea akiwa ni mtu. Haleluya. Unajua Yesu alipofufuka, alifufuka akiwa ni mtu. Mtu kamili, ana mikono, ana macho. Kwa hiyo siku moja tutajifundisha hapa kuhusu mwili wa ufufuo, utashangaa sana. Utashangaa sana. Yaani unaona vile ulivyo nje exactly. Baada huu ulimwengu, hivi viungo, macho, ulimi, mdomo, kuna viungo vingine exactly kama hivi. Haleluya. Yaani ni mtu, macho unayo, ulimi, hata unanusa pia, una kila kitu. Maajabu sana. Haleluya. So katika incarnation, uungu yani neno alifanyika mwili, human being. Sasa swali linakuja, state yake, yani swali ambalo linatokea ni hili, state yake sasa ni ipi? Yani state ya Yesu, kwa sababu saa hii tunajua kwamba Yesu alifufuka, hayuko tena kaburini. Haleluya. Hayuko katika mwili wa damu na nyama. So state yake ni ipi? Hali yake ya sasa ni ipi? State yake ya sasa ni ipi? Au hali yake ya sasa ni ipi? Je, alikoma kuwa mwanadamu? Yaani wakati alifufuka alikoma kuwa mwanadamu? Uwanadamu uliishia pale? Maana tunaona Mungu alifanyika mtu, alifanyika mwanadamu. Haleluya. So alipofufuka uwanadamu wake ulikuwa umekomea katika kufa kwake, na alipofufuka akafufuka roho. Haleluya. Ndio maswali ambayo tunataka kujibu leo. Uwe makini kwa hapo, kwa sababu ni mambo makubwa sana haya. So alikoma kuwa mwanadamu ama alikoma kuwa mtu? Si Yesu Mungu, John chapter 1 verse 14, Mungu amefanyika nani? Mtu. Si ni kweli? Ni mtu, ni mwanadamu kabisa. Anaenda choo. Huko nyuma tulikuwa tunaambiwa Yesu hakuenda choo. Unajua huko nyuma, so unajua by the way haijastetiwa kama Yesu alienda choo.
Aliona njaa.
Lakini tunaambiwa aliona njaa, so alikula.
Alikuwa
Na kama umekula inamaanisha ulienda. Lakini kuna mafundisho mengine watu wanafundishaka vibaya. Yaani unakaa chini alafu unasema Yesu hakuna mahali pana state kwamba alienda choo. So alikuwa Mungu, alikuwa ni roho. So unamaanisha kwamba yeye hakuwa anaenda choo, lakini alikuwa anakula. Si alikuwa anakula samaki.
Hata ungeandikiwa alienda choo ingekusaidia.
Yes, hiyo ingekusaidia na nini?
But he was working.
Mwenye anaandika anakuandikia taarifa muhimu.
He was working.
Yeah.
Nataka ujifundishe.
Huyo pale kuna mafundisho yalikuweko hapo nyuma ilikuwa inasema Yesu hakuwahi enda choo.
Ah, no, but he was working as a carpenter.
So alichoka.
No, definitely he was working and
Yes. Na kama alichoka alihitaji kula.
Ah. Hata alilia.
Na alilia pia. Haleluya. So Yesu alikuwa ni Mungu. Tulisema ni God like man. Haleluya. So alikuwa ni Mungu kabisa ambaye ni mtu. Haleluya.
Amen.
Maajabu sana. So tumeuliza maswali kwamba state yake ya sasa ni ipi, hali yake ya sasa ni ipi? Je, alikoma kuwa mwanadamu au mtu? So jibu ni hapana. Haleluya. Yaani hakukomea pale yeye kuitwa mtu au mwanadamu, alipofufuka hakuna kikomo. Haleluya. So maana yake aliendelea kuwa ni mtu. Haleluya. Aliendelea kuwa ni mtu. Tutaona kwenye maandiko. So katika ufufuo wake yeye aliendelea kuwa mtu. So kama unaandika, andika kwamba Yesu Kristo katika ufufuo wake alipofufuka aliendelea kuwa ni mtu. Aliendelea kuwa ni mtu. John chapter 1 verse 14 ilisemaje? Neno alifanyika
Naye neno akafanyika mwili.
Neno alifanyika mwili, mwanadamu alifanyika mtu. Haleluya. So alipofufuka pia aliendelea kuwa nini? Mtu. Haleluya. So katika ufufuo wake yeye bado ni mtu. Haleluya. Bado ni mtu. Tutaona Acts chapter 2 verse 22 mpaka 36. Tutasoma kwa haraka sababu ni refu kidogo. Matendo ya Mitume 2:22 mpaka 36.
I don't know.
Na huyu dada anafanana tu na Judy. Si ni kweli? Imai mnafanana na kaa ploti moja.
Yeah.
Watu wanaweza kaa pamoja wakafanana.
Sisters from another mothers.
By the way mnafanana sana. Soma.
Matendo ya Mitume 2
22 mpaka 36.
Nasema,
Sasa tuwe makini kwa kile kinasomwa pale.
That's 26.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
Anazungumza Yesu kama mtu. Haleluya. Yesu wa Nazareti mtu anasemaje? Soma.
Mtu aliyedhihirishwa.
Mtu. So Yesu wa Nazareti ni mtu aliyefanya nini?
Aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyo alipotolewa kwa shauri,
Mtu huyo alifanya nini?
Alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya.
So wakamsulubisha huyo mtu.
Mkamuua.
Wakamuua.
Ambaye Mungu alimfufua.
Mungu akamfufua nani? Roho.
Mtu.
Mungu akamfufua roho. Huyo huyo mtu Mungu akamfufua.
Akifungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao.
Huyo nani?
Mtu. Maana Daudi
Sasa amefufuka, bado anaelezewa bado ni mtu.
Maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini.
Yes.
Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Yes.
Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Waume, ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake Atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi.
Anayeketishwa si ni mtu? Ehe.
Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari zake za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
Yaani roho haikuachwa kuzimu na mwili So haishi kwa roho, anaambatanisha na mwili wake.
haukuona uharibifu.
Haleluya. So kama kuna mwili wake mtu huyu. Ehe.
Yesu huyo Mungu alimfufua.
Yesu huyo. Ehe.
Na sisi sote tu mashahidi wake.
Yes.
Basi yeye Yeah.
Unafika 36, eh? Ehe.
Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu,
huyo mtu, ehe,
na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume, hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo
Yesu. So kama anaitwa Yesu, unafaa huyo ujue Yesu ni mtu. Haleluya.
Yeah.
Ehe.
Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Oh my God. Soma 6 verse 16, verse 16 ya hiyo chapter 2.
The same chapter, yeah.
16 inasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
16. Soma 33 na 34.
33 nasema, basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu,
So maana,
na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia.
So ufufuo wa Kristo ulimaliza utawala wa mauti juu ya mtu. Ufufuo wa Kristo ulimaliza utawala wa mauti juu ya mtu. Ufufuo wa Kristo ulimaliza utawala wa mauti juu ya mtu.
The sacrifice of Jesus Christ.
Utawala nini? Ufufuo wa nani? Wa Kristo ulimaliza utawala wa mauti juu ya mtu. Sasa
Ufufuo wa Yesu Kristo.
Tunamuona mtu wa Mungu, God like man. Hallelujah. God like man. So ufufuo wake Kristo ulimaliza utawala wa mauti, utawala wa mauti juu ya mtu. Haleluya. Na kuanzia pale sasa tunamuona mtu wa Mungu ambaye tunamuita God like man. Haleluya. Ambaye sasa ana utawala juu ya dhambi na mauti. Huyu mtu ambaye ni God like man ana nini? Ana nini? Ana utawala juu ya dhambi na mauti. So huyu mtu aliyefufuka ambaye ni Kristo ana utawala juu ya dhambi na mauti. Ndio sababu ukimwamini Kristo, dhambi na mauti havitakutawala. Haleluya. Ukiwa ndani ya Kristo, dhambi na mauti haviwezi vikakutawala. Haleluya. Kumbuka somo letu linasema ndani ya nani? Ya Kristo. Ndani ya Kristo. Maana Kristo alipofufuka ako juu ya utawala wa dhambi na mauti. So waliomwamini wakaketishwa ndani yake, manake wako juu ya dhambi na mauti. So dhambi na mauti hazitamtawala mwamini. Haleluya. So mwamini atalala katika mwili huu, lakini bado anaishi milele. Haleluya. Bado anaishi milele. Yaani hatuna kikomo chetu ni kwenye mwili unaoharibika, lakini kwa maisha yajayo sisi hatutapotea. Haleluya. Ona, kuna kitu unaona ukistate habari za Lazaro na tajiri. Unajua Biblia inasema Lazaro alikufa akachukuliwa mpaka kwa kifua cha Ibrahimu. Tajiri naye akafa akazikwa. Kuna vitu viwili tofauti. Haleluya. Lazaro alikufa akachukuliwa. Tajiri alikufa akazikwa. Haleluya. Sasa unaona waamini kwenye tuko.
So huyu amezikwa, lakini huyu amechukuliwa. Haleluya. So ina maana mwamini akilala katika mwili unaoharibika, haendi mahali palipo salama akiwa peke yake, anasindikishwa. Haleluya. Anachukuliwa mpaka mahali pa umilele. Haleluya. Unakuwa escorted. Yaani malaika wanakuja kukuchukua. Haleluya. By the way, tuko bora. Ukiwa ndani ya Kristo, wewe ni mtu bora zaidi. Wewe ni tajiri. Haleluya. Tuko pamoja. So Yesu ana utawala juu ya dhambi na mauti. Na huyu Mungu kama mtu, na huyu Mungu kama mtu alifanya nini? Aliyekanyaka dhambi na mauti. Ndio huyu tunamuona kwenye Genesis chapter 1 verse 26.
Genesis chapter 1.
Verse 26. Huyu mtu nini? Huyu Mungu kama mtu, huyu Mungu kama mtu aliyekanyaka dhambi na mauti, ndio huyu tunayemuona kwenye Genesis chapter 1:26. Huyu ni mtu, ni Kristo. So soma tena Genesis chapter 1:26. Anaitwa huyu mtu wa Mwanzo 1:26.
Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Yes. So huyo mtu ni nani? Ni God like man. Hallelujah. Ni mtu wa Mungu, God like man. So huyu mtu wa Genesis chapter 1:26 sio Adamu aliyetolewa katika mavumbi. Haleluya. Huyu mtu wa Mwanzo 1:26 siye ama sio Adamu aliyetolewa katika mavumbi. Sio Adamu aliyetolewa katika mavumbi. Huyu ni mtu katika mamlaka, na huyu mtu katika mamlaka ni huyu aliyekanyaka dhambi na mauti. Haleluya. So mtu anayeongelewa kwenye Genesis chapter 1:26 ni mtu ambaye ni mtu katika mamlaka, na huyu mtu katika mamlaka ni huyu aliyekanyaka dhambi na mauti. Yeye dhambi na mauti haina nguvu juu yake. Haleluya. Tumeona kwamba Petro anasema kwenye Matendo ya Mitume 2, kwenye tumeanziwa, tumeona wakati alifufuka akawa juu, akachukua utawala. Haleluya. So mauti, dhambi na mauti havikumzuia yeye kutoka kaburini. Haleluya. Alifufuka, na alipofufuka alifufuka akiwa ni mtawala. Haleluya. Akiwa ni mtawala juu ya dhambi na nini? Na mauti. So Genesis chapter 1:26 anazungumzia huyu mtu aliyefufuka ambaye yuko juu ya dhambi na mauti. Ni mtawala, ako kwenye mamlaka ya juu. Haleluya. So ni aliyekanyaka dhambi na mauti. Yeye dhambi na mauti haina nguvu juu yake. Anatawala. Haleluya. Anatawala. Huyu anatawala. So katika ufufuo wa Kristo alikanyaka utawala wa mauti juu yake. Katika ufufuo wa Kristo alikanyaka utawala wa mauti juu yake. Haleluya. Yesu alikanyaka utawala wa mauti. Mauti haitatuzuia. Haleluya. Mauti haitatuzuia. Mwamini haogopi mauti, kwa sababu mauti yako chini ya miguu yake. Haleluya. Matendo ya Mitume 17:31. Nilisema nitaharakisha kidogo. Acts chapter 17 verse 31. Tuwe makini kwa kile kinasomwa pale. Kwa haraka kidogo. Acts chapter 17:31.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 31. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua.
Kwa mtu yule aliyemchagua.
Naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Nani aliyefufuliwa katika wafu?
Mtu.
Mtu. Haleluya. So nataka tuone, tunaangalia Yesu alipofufuka.
Aliendelea kuwa mtu kama vile alivyofanyika mwili akawa mtu. Haleluya. Tuko pamoja Joshua? So ona, anazungumziwa kwenye ufufuo wake kwamba bado ni mtu. Haleluya. Sasa ona nyaraka pia. So Kristo anazungumziwa kama mtu. Nyaraka pia zinamzungumzia yeye kama mtu. First Timothy chapter 2 verse 5 kwa haraka kidogo.
First Timothy.
First Timothy chapter 2 verse 5. First Timothy. Timotheo wa kwanza 2:5.
Inasema Timotheo wa kwanza 2:3 5 inasema kwa sababu Mungu ni mmoja,
5. Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Yesu anaitwa mwanadamu? Yesu anaitwa nani?
Mwanadamu.
Ona. Yesu anapoitwa mpatanishi, Yesu amepatanisha watu baada ya kufanya nini? Kuwa amefufuka. Haleluya. Haleluya. So tumesomewa hapa baadaye hapo tukisomewa kwamba tulipewa huduma ya upatanisho. Haleluya. So Kristo alipatanisha watu baada ya kuwa amefanya nini? Amepatanisha watu na nafsi ya Mungu baada ya kuwa amefufuka. Haleluya. So anaitwa mwanadamu nani? Kristo. So Yesu katika ufufuo wake anaitwa mwanadamu. Haleluya. Wafilipi 2:5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
My favorites. My favorites.
Wafilipi 2:5.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
5 inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa ana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
Akawa na mfano wa wanadamu. So Yesu alifanyika mtu, alifanyika mwanadamu, alitoka kwenye neno akawa ni mtu kabisa, mtu ambaye anaweza kufa. Haleluya. Ona, mtu anaweza kuuliza, Mungu anaweza jaribiwa? Mungu anaweza jaribiwa? Yes. Mungu anaweza uliwa na wanadamu?
Yes.
Yes. Maana ukikataa, maana yake wewe ni mpinga Kristo.
Antichrist.
Antichrist. Maana mpinga Kristo anakataa Mungu katika mwili. Na kama Mungu alikuja katika mwili, si aliuawa na wanadamu? Yes. Na kama unasema alijiua, basi aliogopa nini? Kifo.
Lakini hakuna mahali maandiko yanasema alijiua.
Yes.